Kacheliba hoye! Kacheliba hoye! Wale wako mbali naomba mkaribie kidogo, tuwasalamie kidogo. Hatukai sana, tunataka tuwasalamie watu ya Kacheliba hoye. Wale wako mbali naomba msonge karibu ndio tusikizane jameni. Kacheliba hoye! Kacheliba hoye! Kacheliba hoye! Karam. Karam. Bas, wacha nichukue nafasi hii kuwasalamia na niwaambia kwamba tumefika hapa Kacheliba kwa ruhusa na mwaliko wa mbunge wenu Mheshimiwa Titus Lotee. Naona mheshimiwa ako area. Mmeona Titus Lotee mahali? Ako wapi mheshimiwa wa area? Panda juu ya gari hapo, utawasalamia baadaye. Saa hii tunataka tufanye haraka haraka. Kwa hivyo tuko hapa kwa mwaliko ya Mheshimiwa Titus Lotee. Tumefika hapa kuwasha stima. Tumetoka pale Longarkauk kuwasha stima ya hiyo kijiji na vijiji vingine 6 katika sehemu hii ya Kacheliba. Kwa hivyo Mheshimiwa Lotee yeye ndiye amesababisha tufike hapa. Mheshimiwa Lotee yeye ndiye amesukuma serikali mpaka stima ikapatikana ya Kacheliba. Huyu Lotee anatosha atoshi? Huyu Lotee ni fire si fire? Huyu Lotee anatosha atoshi? Lotee ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee. Mtampatia tamu ingine? Ako na two term. Ako na two term. Huyu Lotee ni mtu ya two term. Wacha nione two term ya Lotee, two term ya Lotee, two term ya Lotee. Basi vile vile tuko na waheshimiwa wengine wengi na viongozi wetu wa hapa West Pokot, na wote watawasalamia. Tuko na gavana wetu Mheshimiwa Simon Kachapin. Nyinyi mmeona gavana wetu wa West Pokot jameni? Mungetaka wasalamie baadaye. Huyu Kachapin ni fire si fire? Ni noma si noma? Hata yeye ni mtu mzuri ama namna gani? Yeye ni two term ama ni long term? Ni long term. Ni long term. Wacha nione salamu ya Simon Kachapin jameni. Vile vile tuko hapa na wabunge wengine, lakini kabla nitaja wabunge niseme ya kwamba kutoka area hii ya Kacheliba kuna viongozi wengine wako hapa ambao ni wazaliwa wa hapa. Tuko na Mheshimiwa Samuel Poghisio ambaye alikuwa mbunge wetu wa zamani akakuwa waziri. Huyu Poghisio ni fire si fire? Poghisio ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Poghisio, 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 Poghisio. Atawasalamia. Vile vile tuko na mama wetu ambaye alikuwa women rep hapa, ambaye sasa amepewa kazi na rais kuwakilisha Kenya kule nchi ya Zambia kama balozi wa Kenya katika nchi ya Zambia, ambaye ni msichana wa hapa, anaitwa Mheshimiwa Lilian Tomitom. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya balozi Tomitom Lilian ambaye alikuwa women rep wetu wa zamani. Tuko na mbunge wa Pokot South anaitwa Mheshimiwa Pkosing. Mumeona huyo Pkosing huyo? Pkosing ni fire si fire? Ni noma si noma? Hata yeye ni long term. Hata yeye ni long term. Ni long term. Vile vile tuko na mbunge wetu wa Tiaty anaitwa Mheshimiwa William Kamket. Nyinyi mnajua Kamket huyo? Huyo Kamket ni fire. Ni fire.
William ni fire, Kamket ni fire, aendelee long term, long term. Wacha nione salamu ya Kamket jameni, long term. Atawasalamia. Vile vile tuko na wabunge wetu wa County Assembly, wako wengi sana hapa, wanaongozwa na speaker, wanaongozwa vile vile na MCA wa area hii, na mimi naona MCA wamejaajaa hapa. Kwa niaba yao speaker na area MCA ataongea. Naona hata Kaseuseu wako hapo, na huyo ni fire pia, ni fire si fire, ni noma si noma. Kwa hivyo wenzetu wa Kacheliba, tumekuja hapa, tumetumwa na rais kufuatilia ile program ya stima ambayo imeendelea hapa. Amekuja ametuambia tumwakilishe hapa na tuone mahali stima imefika. Hii Kacheliba, wakati Rais Ruto amechukua usukani, wakati mmechagua Lote, connectivity hapa 2022 ilikuwa 30%. Ile families zilikuwa na stima Kacheliba constituency ilikuwa 30%, lakini sasa tumesongesha imefika 35%, na ile programs inaendelea sasa hivi tutaifikisha 45%, kwa sababu sasa hivi tunaongea, serikali imetoa pesa ya kutosha Kacheliba na West Pokot kwa jumla kuongeza idadi ya watu wetu ambao wako na stima. Na kwa jumla hapa West Pokot ile projects inaendelea sasa hivi kupitia Kenya Power, kupitia REREC na mashirika yale yetu ya serikali ya umeme, ni project ya shilingi bilioni 2, 2 billion shillings for West Pokot County. In fact, West Pokot is one of the counties with the highest allocation of electricity in the country. Ukiangalia county, kwa sababu nimeona ile pesa imetolewa per county, West Pokot is among the counties with the highest allocation of money for electricity. 2 billion shillings to connect an additional 10,200 households here in West Pokot County. Kati ya hiyo bilioni 2 ambayo imetolewa na serikali hapa kuongeza idadi ya familia 10,200 ambazo zitaongezewa stima hapa Kacheliba peke yake, kati ya hiyo pesa Kacheliba imepewa 678 million shillings to connect an additional 4,000 homes in Kacheliba constituency. Na tumeongea na Mheshimiwa Lote, tumeongea na governor, tumeongea na Poghisio, tumeongea na Mama Lilian, tumeongea na Pkosing, tumeongea pia na wabunge wale wetu wengine, hata Kamket akiwa hapo. Tumesema hii pesa ambayo imetolewa 2 billion ya West Pokot bado haitoshi, na wamesema nyinyi mtutume turudi kwa rais, hii pesa iongezwe. Mnatutuma tukaongeze pesa ya stima, mnatutuma tukaongeze pesa ya stima. So the current allocation of 2 billion shillings will have connected an additional 10,200 homes by February this year because the projects are ongoing. But that money is not enough. We want in the next financial year by June tuweke an additional 2 billion shillings hapa West Pokot ndio tuongeze idadi ya watu ambao wako na stima. Target yetu hapa Kacheliba, we found electricity at 30% connectivity in Kacheliba. It is now at 35%. We want by next year to increase it to 50%, and by 2027 to increase connectivity of power in Kacheliba to 70%, from 30% to 70% in one term. And that's why we want, when you give the president an additional term, we will now take it up from 70% to 100%. Kwa hivyo mkisikia watu wa West Pokot wakisema two term, sio two term ya hivyo ya bure, ni two term ndio stima yao ifike 100%. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Bilioni 2 already inafanya kazi.
Out of the 2 billion, 678 ni ya Kacheliba. We want to increase another 2 billion next year and another 700 million for Kacheliba alone, so that we move power connectivity to 100% by the year 2030. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Nyinyi watu ya Kacheliba muko kwa two term? Muko kwa two term? Muko pande gani? Muko kwa two term? Muko kwa two term ya William Ruto? William Ruto ni two term? Ni two term. Sisi zote tumesema ni two term. Mpaka Pkosing amesema two term, na Poghisio amesema two term. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term. Poghisio ameniambia hata yeye sasa ni mtu ya two, ni mtu ya two, ni mtu ya two. Wangapi wanasema huyu Poghisio aungane na sisi jameni, tufanye kazi pamoja. We want to unite not for selfish gain. We want to unite so that we can push the development of our people. We push electricity. We push water project. We push roads project. We push the construction of markets so that we can lift the standards of our people. Munikubali tu nitaje mambo ya machache ndio viongozi wale wengine wawasalamie. Mnajua ya kwamba tuko na program ya kujenga masoko, na hapa Kacheliba tunajenga masoko mawili pale Oroluo na pale Alale. Na mheshimiwa akisema tuongeze soko ingine tutaongeza, ama namna gani? Sasa hivi mheshimiwa Lote amesukuma masoko mangapi? Moja Orolo 55 million na Alale 55 million. Mukitaka tuongeze tutaongeza, na sio Kacheliba peke yake, hata katika constituency zingine tunajenga soko Makutano kule Kapenguria pale, ingine Otum, ingine pale Sigor, ingine Chabareria. Kila mahali tunajenga masoko na tutaendelea kuongeza. Markets program hapa West Pokot, we are spending 520 million Kenya shillings to build markets for our traders here in West Pokot County. Tuko na program vile vile ya kujengea watoto wetu wale wako technical training institutes na colleges manyumba ya kulala, hostels, and we are spending 800 million shillings to construct hostels for Kapenguria KMTC campus, na hapa Kacheliba Kodich Technical Training Institute imepewa 165 million kujengea watoto wetu mahali pa kulala, wajengewe manyumba, wawache kukaa mbali na shule, wasome, wapite mitihani, wasaidie wazazi wao. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Vile vile tuko na program ya affordable housing ya kujenga manyumba ya kisasa, na hiyo program ya affordable housing ndio imechukua nafasi kubwa katika hii mambo ya infrastructure. Hapa West Pokot peke yake tunaweka affordable housing projects. Kapenguria Town tuko na sites 4, lakini outside Kapenguria Town tunataka pale ile shamba ya Alale Prison tukate, tujenge manyumba, vijana wapate kazi kama plumbers, kama masons, kama electricians. Tuongeze nafasi ya kazi, vijana wetu wawache kukaa nyumbani bila matumaini. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? We are spending 23 billion shillings here in West Pokot. Pale Alale Prison land, pale Sigor Prison land, pale Kapenguria and other towns within West Pokot, 23 billion. If you add, ukiongeza pesa ya affordable housing West Pokot, pesa ya markets na pesa ya hostels ya wanafunzi, the total amount of money being invested in West Pokot is 25.3 billion shillings in one county. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee na that style. Vile vile mnajua ya kwamba barabara zetu zilikuwa zimekwama, lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika, tumepata barabara, tumepata pesa ya kufufua barabara zetu na tumerudisha contractor. Mnajua iko barabara mingi, lakini wacha tu nitaje ile inahusu hapa. Iko barabara inaunganisha Kapenguria na Kacheliba, Inatoka Makutano, ikitoka Makutano inaenda Konyao, inatoka Konyao inaenda Kiwawa, inatoka Kiwawa inaenda Alale. Ni kweli si kweli? Nyinyi mnajua hiyo barabara? Kilomita 40. Mnajua hiyo barabara? Ati inatoka Makutano inaenda Konyao, inatoka Konyao inaenda Kiwawa, inatoka Kiwawa inaenda Alale. Mnajua hiyo barabara? Tujenge tusijenge? Tujenge hiyo barabara tusijenge? Tuendelee tusiendelee? Sasa contractor amerudi, tumemwambia afanye spidi, asiweke uvivu, kwa sababu sasa tuko na pesa ya kumlipa madeni yake, na harakishe hiyo barabara ikamilike, ndio Rais Ruto akuja atufungulie. Ama namna gani jameni? Tuende tusukume hiyo barabara imalizike haraka, tusukume hiyo barabara. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa tukishikana na Lote na hawa waheshimiwa, tunaenda kusukuma hiyo barabara. Vile vile iko barabara ambayo itatoka Alale iende mpaka kule Loya, katika huko sehemu ya mpaka na Turkana. Barabara mrefu, lakini tutaijenga kwa sababu tuko na makusudi ya kufungua uchumi wa Kacheliba na uchumi wa West Pokot. Niende nikatafuta hiyo pesa ya kujenga hiyo barabara ya kutoka pale Alale kwenda mpaka Loya. Tujenge tusijenge? Vile vile tumetangaza barabara ingine. We have announced intention to advertise another road here in Kacheliba ya kutoka Ngotut kwenda mpaka Kasei. Iko barabara kama hiyo? Iko barabara kama hiyo? Si mnasikia Rais Ruto ako na network ya West Pokot na Kacheliba. Tuendelee jameni ama tusiendelee? Hiyo barabara tumeitangaza, tutaijenga. Mimi mwenyewe naenda kuisukuma, kwa sababu kazi yangu kama naibu wa rais wa Kenya ni kusukuma maendeleo ya taifa, kusaidia rais kuharakisha maendeleo ya taifa. Kaunti zote 47, kusiwe kuna kaunti itabaki nyuma, kusiwe kuna kaunti itabaguliwa, kwa sababu Kenya yetu ni moja, taifa letu ni moja. Yale maendeleo yanafanywa Mombasa ndio yatafanywa West Pokot, ile inafanywa Kisumu ndio itafanywa West Pokot, ile inafanywa Nyeri ndio itafanywa West Pokot, kwa sababu West Pokot ni Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mambo ni mengi Mheshimiwa, tumeongea na viongozi wengine pamoja na governor, tumesikizana. Next week viongozi wote wa West Pokot wanakuja kuniona pale Karen ili tupange ile maendeleo ambayo imebaki. Tutakutana pale na viongozi wenu, sio kuongea siasa, sio kuongea nani atachaguliwa, sio kuongea nani hatachaguliwa, kuongea mambo ya maendeleo, mambo ya wananchi, mambo ya huduma ya watu ya Kacheliba na West Pokot County. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo mimi nikimalizia, nataka kuwauliza kwa unyenyekevu, mimi nikiwa mwenzenu, ili taifa letu la Kenya, mimi naomba tuliweke kwa msingi wa umoja na msingi wa amani, kwa sababu kusipokuwa na umoja wa taifa tunaweza pata matatizo ambayo yamepata watu wengine kwa kukosa kudhibiti umoja wao kama taifa. Pia usalama wa taifa ni muhimu, na mimi nawasihi wale ambao wako ni viongozi wasitoe matamshi ambayo yanaweza kuleta mgawanyiko katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa letu lingine la kwenda isipokuwa taifa hili la Kenya. Ni kweli si kweli? Mimi nawasihi viongozi, wakati unasimama mahali popote, sehemu yoyote ya Kenya, ongea mambo ambayo yataleta wananchi wa Kenya pamoja, mambo ambayo yatafanya kila mtu mahali yako ajisikie yeye ni Mkenya. Ama mnasemaje watu ya Kacheliba? Mnataka umoja wa taifa? Tudhibiti umoja wa taifa? Mungetaka amani kwa taifa? Mimi nimeona juzi, mnajua ya kwamba tumepoteza kiongozi wetu ambaye alikuwa ni mheshimiwa Prime Minister wa zamani, na tumempumzisha pale kwa heshima Kama kiongozi mzalendo ambaye alifanya mambo mengi kwa miaka mingi kuleta taifa pamoja. Na wakati mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu amepumzika, ameenda kupumzika akiwa na amani. Walikuwa wanafanya kazi na rais wetu, sio kazi yao binafsi, kazi ya kuleta taifa pamoja, kazi ya kuunganisha Kenya yetu, kazi ya kuleta uwiano. Hata kama walishindana 2022, mambo ya mashindano ya viongozi yanakuja yanaisha, hapo katikati ni ujenzi wa taifa. Kwa hivyo mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu ameenda kupumzika akiwa na amani na akiwa ameridhiana na watu wote wa taifa letu la Kenya na wapinzani wote ambao alikuwa nao, wapinzani wa kisiasa. Kwa hivyo kusiwe na mtu wa kwenda kuleta matusi, kudharau ama kumkosea heshima mwenzetu ambaye ameenda mbele za haki na ambaye Mungu amemuita akapumzike. Hiyo ni jambo la kuleta fedheha na aibu kwa kiongozi wowote kuleta matamshi ya kudharau, kukejeli ama kusherekea ati kifo cha mwenzetu ambaye ni kiongozi ametumikia taifa letu kwa miaka mingi. Ama watu ya Kacheliba mnasemaje? Si Mheshimiwa Prime Minister alikuwa kiongozi wetu jameni? Si alifanya kazi kubwa katika taifa letu la Kenya? Si mumeona tumempumzisha kwa heshima zote? Si tumempatia heshima zake? We accorded him a state burial, a state funeral with full military honors, with all the honors that can be given to a leader. He may not have been a head of state, but the things he has done are good for Kenya. And he has passed on as he was trying to bring Kenya together. We salute him and we pledge that we will continue with unifying Kenya. And that is the best thing we can do to honor and respect our departed Prime Minister Raila Amolo Odinga. Na kwa hivyo wale wako na mambo ya kujaribu kuchokora amani, kutumheshimu mwenzetu, tunawasihi kwa heshima, waheshimu familia yake na waheshimu maisha yake, na tunaomba ya kwamba tukiendelea mbele nchi yetu itakuwa kwa umoja. Kwa hivyo mimi nimeshukuru nikishikana nao viongozi wenu, nikatafuta pesa ya kujenga barabara zaidi, nikatafuta pesa ya kujenga masoko zaidi, ndio West Pokot ikae kama sehemu zingine za Kenya. Na tukifanya hivi, Mungu atabariki nchi yetu, Mungu atabariki West Pokot yetu. Mimi naomba mnitume na salamu. Mnanituma na salamu? Mnajua ule amenituma hapa? Si nimesema mwenye amenituma hapa anaitwa nani? Anaitwa nani? Si ni mdosi? Mungetaka nikifika Nairobi nimsalamie? Nimsalamie? Nimemwambia amesalamiwa na watu ya Kacheliba. Alafu nimwambiaje? Nimwambiaje? Ati mnasemaje? Mnasemaje huko? Mnasemaje huko? Wale mnasemaje? Muko two term? Hata wale wako huko. Nikisema harambee basi mnasema two term ndio ajue akiwa Nairobi asikie watu ya West Pokot wako pamoja na yeye. Harambee! Harambee! Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term ya William Ruto. Alafu nimwambie atembee hapa, akuje hapa, hapa Kacheliba, akuje yeye mwenyewe, akuje. Wacha nione wala anasema akuje, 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 akuje. Asanteni sana, Mungu awabariki. Basi kwa sababu ningetaka sasa mheshimiwa tusalamie, alafu mheshimiwa governor, alafu hao waheshimiwa wengine dakika moja moja. Nikitoka hapa kwa sababu naenda sehemu za Narok, mimi nitawacha mheshimiwa Lote area. Niseme nisiseme?
So tukimaliza, kwa sababu tunaenda sehemu za Narok kule Kilgoris, mimi naomba wewe Lote ubaki hapa na ama mnataka niondoke tu namna hii? Sema jambo huko nyumbani, tukimaliza ubaki hapa.
Haya, naibu wa rais, nikisema harambee mnasema two term. Na nataka watu wa Kenya wajue Kacheliba imeamua ni tu harambee. Harambee. Naibu wa rais, nataka kukupongeza na nikushukuru kwa sababu kupata naibu wa rais akisimama Kacheliba, hii Kenya mpya, ni mambo ya maajabu. Tutaandika katika historia zetu, naibu wa rais, kwamba siku moja tarehe ya leo Ijumatano, naibu wa rais wa Kenya mzima amesimama Kacheliba Town. Nikupongeze naibu wa rais kwa sababu wewe ulipochukua ushukani tulianza kuona mwangaza katika Kacheliba hii. Naibu wa rais, I will not mince my words. Nilijaribu kutafuta yule jamaa ambaye tulimwambia aondoke. Alikuwa ananiuliza muko na kura ngapi? Aliniambia wewe ni nani? Alisema Kacheliba siitambui. Alikuja wakati wa campaign, after that akatupea kisogo. Lakini wewe mheshimiwa, mambo ambayo umeyataja, ile lami ya kutoka Kiwawa kwenda Lale, ni wewe ulisema lazima ianze. Naibu wa rais, nasema watu wa Kacheliba wasikie. Hii stima 85 transformers ya Kenya Power haikuja mpaka naibu wa rais alipochukua kiti akasema ianze kazi. Naibu wa rais, nakushukuru sana kwa sababu leo umekuja kuhakikisha stima moja ambayo wewe uliweka inawaka leo. Nashukuru kwa sababu leo umekuja ile barabara ya Kasai mpaka Ngatut umekuja kuwaambia. Nashukuru rais, naibu wa rais, kwa sababu wewe umechukua ile kiti ambayo Rais William Ruto alipochukua. Alipokuwa deputy president alikuja Kacheliba mara mbili. Na ninakuambia hawa watu, mimi na wewe moja kwa moja tutashikana kuhakikisha kwamba katika hii agenda ya 2027 hao watu wa Kacheliba ambao wanasemekana ni wachache, we have 54,000 voters now, lakini tumeregister 2027 tuko na zaidi ya 65,000 votes ya Kacheliba. Nataka nikuhakikishie na hao watu wa Kacheliba kwamba William Ruto atapata kura ya two term, kura zote. Wangapi wanasema two term? Ya mwisho, naibu wa rais, ninapokushukuru, kuna maombi. Unajua baba akija nyumbani, kwanza tayari umenipatia kazi hapa, hao watu wananiangalia sasa. Nilikuwa nafikiria nitahepa na wewe, lakini umenifunga. Lakini wewe ukishanifunga mimi sina budi, nitachukua ile agenda, nitabaki na hao watu. Lakini kuna vitu viwili ambao ningependa kuomba, na sisi watu wa huku hatuombi sana, tunaogopa. Hatujawahi pata serikali ambayo tunaambia kitu, ilikuwa tukiwaona wanatupiga kiboko. Leo hata wanashangaa, yaani naibu wa rais anaweza kusikiza mjumbe? Mnashangaa? Sasa because tuko na naibu wa rais wetu, this is our deputy president. Ningependa kuomba hivi, kuna barabara inatoka hapa Kacheliba inaenda mpaka Kanyerus, mahali ambapo tunatoa chakula. 3 weeks iliyopita ulituma surveyors wakaiangalia kwa minajili ya kuweka lami. Mimi sina taswishi. Uliposema hii nimeona, uliposema ya Ngatut nimeona, umesema ya Loya nimeona, hata hii naibu wa rais ututengenezee.
Utuwekee hii barabara.
Hii ya kwenda pale boda.
Kanyerus pale Boda 40 kilometers, kuna chakula mingi sana huko.
Naenda boda. Okay. Sawa.
Ukifanya hivyo hao watu ukirudi next time wamenona sana. Wangapi wanasema two term kwa hiyo? Two term kwa hiyo. Bas.
Asante. Thank you, Mheshimiwa.
Tuko namaliza mheshimiwa, tuko na divisions tatu katika constituency hii. Ombolion, Alale na ingine hapa. Hii ya Nakuyen. 2020 mpaka saizi it has never been operationalized. Tuko na location nne. It is not operationalized. Tuko na sublocation 7. Mimi naomba wewe ulipoleta amani hapa tunakaa vizuri wakati ulikuwa interior. Hizo ndio ilikuwa imebaki. Mimi naomba ukipiga ile simu yako ya kawaida, hakika hawa divisions madio waje na sisi tusonge mbele.
Very good.
Bas.
So hiyo maneno next week wakati wanakuja watakuja na majibu ya new DOs na mambo ya new locations. Na hiyo barabara umesikia mheshimiwa amenifunga na hiyo barabara.
Thank you very much.
Niende nitafute ama niwachane naye? Niende nitafute? Muko serious? Kwa nini? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Itasaidia wananchi. Wananchi wa two term. Wananchi wa two term. Wacha nione wale wanasema tujenge hiyo barabara. Bas. Gavana wetu wapi nduru ya Kachapin?
Asante naibu wa rais. Harambee! Harambee! Wapi salamu ya naibu wa rais tu aone amekaribishwa Kacheliba. Asante sana naibu wa rais, kwanza kwa kututembelea na pia kuja kulaunch stima hapa Longorkau ambaye pia itakuwa ina represent zile vijiji zingine 7. Sisi tumeshukuru sana kwa heshima hiyo umefanya, ukijua Kacheliba hii vile tulikuambia ni Kenya mpya ambaye 1970 ilitoka upande wa Uganda. Na tunashukuru tena naibu wa rais, ile kazi umekuja kufanya, tukijua juzi tumesherekea siku ya mashujaa na ile wababu zetu walipigania ni watu wetu kupata stima na kupata maendeleo. Si naibu wa rais amefanya mzuri kuleta stima hapa Kacheliba. Naibu wa rais, hapa West Pokot, kabla serikali hii yetu ichakuja, tulikuwa tunatumia 5 megawatts peke yake ya stima. Saa hii ni 25 megawatts West Pokot inatumia. Hiyo ni marudufu mara 5. Hiyo ni kuonyesha kwamba serikali hii inafanya kazi mzuri. Sisi West Pokot hapa, vile umetuona viongozi leo wote, wote tuko nyumba moja. Wale walikuwa wa KANU tuko nyumba moja. Wale wakuu wako na sisi. Ukiona hapa Lonyangapuo, ukiona na Pkosing hapa, watu tuko nyumba moja. Sasa ni kung'ang'ania hapo hapo, hakuna pale pengine. Kuonyesha kura ya rais wetu kwa second term yake itakuwa 100%. Hebu muonyeshe tena two term. Two term. Ndugu yangu Lote amesema mengi kuomba ile mabarabara ya Kanyeris na ile wewe mwenyewe umesema ile ya kwenda Lale kwa sababu ilikwama pale Konyau, na umeongezea ingine ya Loya na ile ya Ngotut kwenda Kasei. Mimi najua singine sa sehemu zingine constituency zingine ziko, na tunajua hii serikali yetu vile ni ya kutenda na kusema hizo mabarabara yenye zilikwama sitamalizika. Yangu tu itakuwa tu ni moja, ili kura ya Mheshimiwa Rais Ruto ijae kabisa. Tumefanya utafiti, tumeona wale hawana kipande ni 150,000 kaunti hii. Na najua juzi wamezindua kufanya registration kila mahali, lakini tunataka affirmative kidogo. Hiyo kura zote siende kwa debe ya nani? Si ndio? Si tumekubaliana ni two term? Si tumesema two term? Semeni two term tena. Kwa hivyo mimi sitaki kusema naibu wa rais, kwa sababu umesema hivi karibuni utatuita viongozi ya West Pokot tuseme yote ile iko, lakini tumeshukuru sana kwa hii Safari yako umepanga na ukakuja West Pokot kwa sababu ya heshima ya wale walipigania uhuru, kuona kwamba maendeleo iendelee, pia tukiomboleza shujaa wetu ambaye alikuwa former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Asante sana, Mungu akubariki.
Makofi ya gavana wetu jameni.
Asanteni sana.
Thank you very much. For the other constituencies, Sigor, Kapenguria na which is the one, we South. Tukikutana next week tutaongea. I know kuna roads, kuna mambo mengi. But because of time for now, acha tusikie jambo ya dakika moja kutoka mbunge wa Pokot South, Mheshimiwa Pkosing. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Boss, tunataka tuseme tukiwa West Pokot, karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani, Your Excellency Deputy President. Karibu Mheshimiwa Kindiki, Professor Abraham Kindiki, karibu nyumbani. Wewe sasa tumekuinaugurate, you are officially a Pokot from Kacheliba. Wangapi wanakubaliana tujue huyu muungwana awe yetu na aongee kwa niaba yetu? So jambo la kwanza ya Excellency, na tena tunasema vile wewe umeona West Pokot is two term zone katika Kenya hii. Ni two term. Mheshimiwa Ruto hapa ni two term, Your Excellency. Hiyo hakuna kuongea. That is a direct thing. So pelekee leo jioni, ambia hapa ni zone yake, hapa ni two term. Wangapi wanasema William Ruto two term? William Ruto two term? William Ruto two term. Ya pili, Your Excellency, sisi kama viongozi wa Kenya wa bunge, specifically parliament, and from this region, Your Excellency, we want to thank you in a special way. Labda hakuna mtu amekwambia hii maneno, lakini wacha leo nitoboe. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Wacha nikwambie Mheshimiwa Deputy President, tangu wewe ulipoungana na Mheshimiwa Rais, tangu wewe uliungana na Mheshimiwa Rais ya Kenya, sisi tumeona kama viongozi wa Kenya, hata president mwenyewe amepata amani ya kutengeneza Kenya, Your Excellency. Amepata amani. Asante sana Deputy President kwa kupatia president yetu peace of mind ndio afikirie mambo ya uchumi ya Kenya. Ona vile vile, Your Excellency, Mheshimiwa Ruto ameleta uchumi ya Kenya iko stable sahi. From exchange rate 160 ameleta to 129. Sasa leo unasikia yeye. Mafuta imekuwa stable, karibu inakuwa irrational. Wewe ukaleta hiyo mafuta na kupatia peace of mind, ametengeneza mafuta mpaka imekuwa stable katika Kenya hii sasa. Bei ya chakula iko chini. Na ni Mheshimiwa Ruto ndiye ametengeneza hiyo maneno. Tulipoteza almost 2 years. Ile jamaa mwingine alitufanya vibaya sana. Alifanya vibaya sana kichwa ya president mpaka tukaribu tunapoteza 2 years. Ona years later Kenya imekuwa stable na uchumi iko sawa, ndio umetangaza mabarabara. Pigieni makofi huyu muungwana Professor Kindiki jameni. Ni kweli ama si kweli? Tena Your Excellency, sisi unaona tuko na uoga sana, tunaangalia mountain. Tunaangalia mountain, it was almost erupting. Ile mwingine karibu anafanya Kenya, Mount Kenya karibu erupt. Wewe when you became deputy president mpaka sasa hii umetuliza Mount Kenya, imekuwa kama Kenya ingine ya Kapenguria hii. Wewe umetuliza, Your Excellency. Watu wanasema oh, Mheshimiwa Kindiki ako na sauti kama ya mwanamke, ako na soprano, ako na nini. Hatumeshi mtu kwa sauti, Your Excellency. Tunamesha mtu kwa kazi. Na ile vile umefanya Mount Kenya na kufanya president yetu wawe hata sisi tunasema wewe ni two term. Two term. Two term. Professor Kindiki two term. President Ruto two term. Because almost Mount Kenya was almost going. Sahi Mount Kenya iko aje? Iko aje? Iko aje? Stable, ni kama Kenya nyingine hii. Na wewe umeleta karibu hao watu watorokeshe Mount Kenya. Na sisi ndio naona, Your Excellency, juzi tumefanya kazi mzuri na wewe ulikuwa chairman ya hiyo burial. It was number one. Hakuna mtu amefanya kazi kama hiyo, Professor Kindiki. Tunashukuru wewe from Pokot. Alafu sina naona wengine wanataka kuleta ukabila huko huko huko. Utaenda kunyorosha hiyo mkabila huyo mwenye aliongea mbaya juzi. Enda ukifika Nairobi hiyo jamaa tengeneza hiyo jamaa. Hakuna mtu anaongelesha mtu ambaye ameaga. Anaongea vibaya. Shinde kwa jina Yesu. Shinde kwa jina Yesu. Si unajua vile jamaa mwingine aliongea vibaya? Aliongea vibaya. Aliongea vibaya. Sinaambia Professor Kindiki, wenda tuliza hiyo mtu. Na huyo mtu atolewe kwa kazi zingine. Finally, ya mwisho wanasemanga kwa lugha ya Kiswahili na ni wahenga Professor Kindiki alisema. Alisema mgeni njoo. Mgeni njoo.
Your Excellency, siwezi ongea mambo ya Pokot South leo, mimi nitakualika nyumbani. Lakini nataka niongeze kidogo tu ya Mheshimiwa Lotee. Iko program inataka pesa kidogo, but it has one of the greatest impact ya kusaidia ile Mheshimiwa Lotee alisema. Iko daraja nyingine hapa juu inaitwa Rupa. Inaitwa Rupa, Your Excellency. Hebu andika hiyo kitu inaitwa Rupa hiyo. Iko daraja inaunganisha senta kidogo hii mtoni ya Swam. Hii mtoni ya Swam, and this one is very important, Your Excellency. This one is life changing project and it is very cheap. Hii Suam River imetoka Mount Elgon mpaka Turkwel. From Mount Elgon to Turkwel iko na daraja tatu peke yake. Ile ya Swam, hii hapa ya Kacheliba, alafu ingine iko pale Kodich. Lakini watu wengi wanaishi hapa Riwa hapa juu, Serowo, wanaruka hapo ng'ambo, wanaingia wanaenda kupeleka ng'ombe yao huko Uganda, wanarudi, lakini wanakosa daraja, Your Excellency, mahali inaitwa Rupa. Saidia Your Excellency tengeneza hiyo daraja. Na hiyo daraja is only a maximum. Mimi nimeona, nimeenda kupita huko, Your Excellency, when I was chairman of transport. Hii barabara hiyo daraja is only 60 million, Your Excellency. Only 60 million. Only 60 million, Your Excellency.
Tatengeneza, tatengeneza, tatengeneza.
Only 60 million, Your Excellency. Only 60 million. Tuendelee ama tusiendelee?
Asante.
Na hiyo daraja tutaita Professor Kindiki Rupa Bridge.
Tuendelee. Asante.
Makubaliano jameni? Wangapi wanakubaliana? Wanakubaliana? Harambee!
Two term.
Tutam! Harambee!
Two term.
Ruto!
Two term.
Ruto!
Two term.
Kindiki!
Two term.
Kindiki!
Two term.
Thank you, Your Excellency. God bless you.
Thank you.
Welcome home.
Kumbe we ni fire. We Pkosing ni fire. Wacha nione salamu ya Pkosing jameni. Wacha sasa nimuite mama wetu, former women rep, balozi wa Kenya Zambia, Mheshimiwa Lilian Tomitom. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya mama jameni, salamu ya mama. Sema jambo mheshimiwa.
Asante Your Excellency. Kwanza wacha nikukaribishe nyumbani. Ukiona hao wazee wote wa mama, vijana, hawa ndio walinizaa, hawa ndio mandugu zangu na madada zangu. Mahali nimesimama, Your Excellency, is where my umbilical cord is. Nimesoma primary, ukiangalia side ile Kacheliba Mixed Primary nimesoma hapo. Nikamaliza pale, nika cross pale, nimesoma secondary pale. Kwa hivyo nikiwa hapa, Your Excellency, mimi niko nyumbani na kukaribisha nyumbani. Ya pili, utaniruhusu dakika moja tu niseme kwa Kilugha kwa sababu hapa ni nyumbani. Kabla sijasema kwa Kilugha, nataka tuchant salamu ya rais. Harambee! Ata malamnye. Harambee! Asholala siny mochundo pich. Harambee! Harambee! Bas, kasoma rusa kiche mwanotini. Mingalo denjo mara some mbaete. Angita kwa tina kusoma serikali ngala kiro pokala siny. Malumanye. Otini kasoma ngal jolo denjo miyi yotin olili la siny. Poy ongita kwa kinyo ki era baka mori la siny. Olume kwanya. Mingate malume ngala joni. Bas, Your Excellency, niko na mambo mbili tu nataka niombe. Umoja wetu kama leaders wa West Pokot County, tumekubali kufanya kazi pamoja. We unaona Mheshimiwa Gavana yuko pale, Mheshimiwa Lonyangapuo yuko pale, Mheshimiwa Lotee, Mheshimiwa Kamket, Pkosing yuko hapa, mimi niko hapa, viongozi wote tumekubali tufanye kazi na tukue kwa two term. Na kuomba tu Your Excellency, usikubali watu wanakuja national government kuleta fitina. Nimekuomba kama mama. Kuanzia leo Your Excellency, ukiona viongozi wanafanya kazi pamoja, jua tumekubali ni two term. Hapa wako na timu zao za kisiasa, kuna ambaye inaitwa Message na 5G, wote wako two term. Na tumesema Ruto ni two term. Andarenya hapa. Kwa hivyo kwa hiyo two term, Your Excellency, wewe umeona Poghisio yuko hapa. Poghisio pia mpaka jana hakukuwa na sisi. Lakini saa zile nimeona anainua inua two term namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Harambee!
Two term.
Harambee!
Two term.
Ombi langu Your Excellency, kwa hiyo mimi nimeona arrangement ya serikali na KANU imeingia na ninajua rais atapanga Gideon. Nataka nikuombe kwa unyenyekevu Your Excellency, wewe panga Poghisio hapo. Poghisio alikuwa mbunge wa hapa for 24 years.
Mheshimiwa Lote ni product ya Poghisio. Mimi ni product ya Poghisio. Sasa Lote ni MP, mimi ni balozi. Poghisio atatembea kwa mguu, Your Excellency. Mimi nakuomba pangeni Poghisio, Your Excellency, huko juu. Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, kwa sababu ya muda. Mimi nilizaliwa hapa lakini nimeoleka pale ng'ambo Kapenguria constituency. Huko ndio kwangu. Kuanzia mbingu na nchi iumbwe, Kapenguria constituency ambayo ni mzee zaidi kushinda constituency zote iko na sub county moja, Your Excellency, you can imagine. Poghisio ako na mbili, nani Mheshimiwa Lote ako na mbili, Mheshimiwa Pkosing ako na mbili, Lochakapong ako na mbili. Ndio unaona kuna shida Kapenguria constituency pande ya Turkwel, ni kwa sababu hatuna sub county Kapenguria, Your Excellency. Sub county ni moja kuanzia nizaliwe, sisi wote tuzaliwe, Kapenguria imeoza na sub county moja. Mheshimiwa, kama ningekuwa chini ningepiga magoti. Ningepiga magoti, Your Excellency.
Sorry, tutaongeza sub county.
Utusaidie sub county mbili.
Tutaongeza.
Tusaidie sub county mbili, Your Excellency.
Sawa.
Hapa mahali unaangalia pale ng'ambo ni Riwo Ward. Hiyo Riwo Ward ni size ya constituency mzima.
Tuweke sub county ingine pale Kapenguria, kwa sababu mama ameomba tupatie yeye another sub county.
Yes. Yes. Yes.
Wangapi wanasema tuweke sub county, sub county? Hii public participation imepita, tutaongeza sub county.
Yes, sawa sawa.
Asante sana. God bless you, mheshimiwa.
Your Excellency, nimemaliza. Ni sub county ya Riwo na sub county ya Sok.
Thank you very much. Riwo.
Hiyo peke yake.
Riwo na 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 Riwo na.
Na Sok. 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 Mwarapoke kwenye sopa kwa kame kwa nenya. Asante, asante, asante.
Haya, Mheshimiwa Kamket, huyu mama ni fire, ni fire si fire. Kamket ni fire si fire. Asante balozi. Mheshimiwa Kamket, take over.
Aya, aya, aya. Kataka sakeyo mbarai lentene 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 lentene. Harambee. Hey. Alaji te bakada ngatso. Alaji te bakada ngat. Umai. Kerem. Yamai. Am ngawaso. Ah, bas makal makal ya ijona. Yeah. Excellency, wacha niseme tu neno FM ya hapa kidogo. Ye, wajara Pokot nebo tai. Ochang harakate nyoman oyonga kacholipai. Ongita kwala ni nyete lomeri koda. Nyini nguno ko ina bati ati. Omita pikwen, omita kau. Akangu na wajara pamana jijile mjumbe ndenga nyaman. Omara mwo ko wajara nyaman. Omara mwo kwa le pa chon. Omolo ongita kwala konga pa chonta. Kengeta Uganda mpaka Laikipia. Atangita kwa lenyoni. Omara mwo kwa mbolo kengo jiji kunyor yanu bunga ina. Yo jar. Osi kwa jiji ke chouna deputy president ke milok. Lume kwa nya. Ke chouna ko nyi te ke mi ko lok so pando na ba ina aku chou anyi ya mi ka choli bai. Anyi mi village ne ji. Network nyoti anyoni ya jar. Anta wo network nya ba jiji. Anta ne. Ombola ata cha mi ya ke so le ki dona ko ngochi nyote ne nyukorenyo. Lakini ke poria jiji mkutano nyini batag teke mine teke milok anyi mi ko choli bai. Achona tukukwa karot mo. Anta mo yini karot nya. Kele achona barabaren. Achona mba atomba tarajen. Atomba sub county tin. Anta mba ko jiji ku chou chicho. Kapkono tukuchoni. Ngonya le malen ngeng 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 bai. Lawo melime jilote. Kilimai. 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 Kwamjine. Kilimalote. Kilimai. Oborne mamare kwa kanya soan. Your Excellency. Wacha nilikuwa nasema hivi.
Umenisengenya.
Nilikuwa nasema hivi wakati ulikuja nchi ya Pokot pande ya East Pokot. Wazee wa pale Akwichatis wakakupatia jina ambaye inaitwa Koreng. Ukure jina Koreng waja. Olme kwa kile nene ngojiji Ngojiji. Ngojiji. Wakati walikupatia hiyo jina, Your Excellency, na wakakuombea, ulikuwa katika wizara ya usalama. Hiyo maombi iliingia na hiyo maombi ilishika network na mbinguni. Ndio maana sasa ukatoka hapo, yule mwingine Kisirani tukamuondoa, tukaweka wewe kama naibu rais. Nataka kusema asante kwa kufika leo West Pokot hapa Kacheliba. You've done the right thing to come and visit your people. Hawa watu wanapenda president 100%. Na hawa watu vile umekuonyesha, hawa watu ni wa two term. Anzania. Si tuko two term? Si tunarudisha rais kiti yake? Awerinya. Na yeye na yeye two term. Bas sasa wacha nikwambie my brother. Wewe tembea Jamhuri ya Kenya yote. Lakini zaidi zaidi tembea kwa wafugaji. Tunakwambia sisi wafugaji hatusemi uongo, tukikwambia tunakupenda ni hivyo na ni hivyo. So tembea Jamhuri ya Kenya ukisaidia rais, ufanye kazi ya serikali, lakini zaidi zaidi tembea kwa wafugaji. Mambo, safari yako ya siasa iko kubwa mbele. Antolete kwa nanya pokot. Kwa kiji safari. Atane ba so tunakuomba utembee namna hiyo. Ya mwisho, Your Excellency. Kuna jamaa jana ameongea mbaya kuhusu kifo ya mzee baba yetu. Na tunajua yeye ni spokesman ya Rigathi. Yule gavana ya Nyeri ile ameongea jana si maneno yake, ni maneno ya former deputy president Rigathi. Si unajua hiyo ni maneno, yeye tu ni mouthpiece. Kwa sababu siku ile baba alikuwa anazikwa, huyo jamaa alikuwa anafanya birthday ya bibi yake. Kiriri. Sasa yani unakuja ndio maana sasa alikuwa anafanya hiyo maneno. So I am challenging the County Assembly of Nyeri. I am challenging the MCAs of Nyeri to impeach the governor tomorrow. That is an impeachable offense. To offend the dead is an impeachable offense. Kwa hivyo huyo mtu akwende kabisa. Naambiwe asiwahi kanyanga nje ya Pokot. Andane? Bas, mimi nimemaliza, Your Excellency. Nimeona vile Lilian amesema juu ya mzee wetu Samuel Poghisio hapa. Huyo ni mzee wetu, baba yetu. Huyo mzee, kwa sababu yule mwingine rafiki yangu pale Baringo ameingia, bas sasa Poghisio ameingia. Sasa wewe pange yeye.
Wacha nifanye public participation.
Tupange Poghisio.
Nimesikia huyu mama balozi vile ameongea na ameniweka hapo, ameniset, alafu akaambukiza Kamket.
Yes.
Kamket akakuja na hiyo laini.
Yes.
Nyinyi ndio mmetuma hao? Eh? Ama hao wanatetea tu Poghisio? Muko kwa hiyo maneno? Ama ni balozi peke yake na Kamket wanatetea Poghisio? Tupangane na Poghisio? Tumpange namna hii?
Yeah.
Huyu waziri wetu. Tufanye maneno. Maneno maneno. Wangapi wanasema namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii? Hey! Sina bahati. Kumbe nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Bas, hiyo amri ya wananchi tutaitekeleza. Hiyo amri ya wananchi tutafanya nini? Sio amri ya Kamket, sio amri ya Lilian, ni amri yenu. Si mmesema hivyo? Mmesema tupange Poghisio. Kwa sababu nyinyi ndio mnatuandika viti. Sisi zote mpaka rais, kura yenu ndio inatupitisha. Ni kweli si kweli? So Poghisio, nafikiri uko na bahati leo. Lakini sasa kwa sababu ako area, si asimame hapo aseme two term tumalize maneno.
Yeah.
Akuja hata hapa, kuja hapa sema kitu.
Nyabomisha, Excellency.
Mfanyie mahali hapa
One second. Yeah. Yeah, one second tu ya.
ama mpatie hapo asimame vizuri.
Atakuja hapa eh.
Yes.
Ndashuka sahi. One second, one second only.
Yes. Umekumbuka nini?
Ayo nyopa kot.
Ma message ne kore. Anda mi message koro ne ya. Anda message kore. Anda message. Kioma network yanda kioma message. Anda message ni kioma i. Ba sara nyaman Mungu awabariki.
Huyu kamketi huyu amekoroga tena, amekoroga tena. Wapi makofi ya Samuel Poghisio? Ni fire si fire, ni noma si noma. Mnasema afanye kazi na serikali. Huyu Poghisio afanye kazi na serikali ya William Ruto. Muonyesheni wale wanasema afanye kazi na serikali salala. Bas, Mheshimiwa Poghisio, our brother,
Ayo wajara. Onewol luta. Habari yenu? Harambee. Harambee.
two term.
Mimi Mheshimiwa Deputy President, sijui kama watanisikia vizuri. Sijui. Nilikuwa nimesahau hii vitu ya microphone, sijui nini. Mheshimiwa Naibu wa Rais, umekuja kwangu nyumbani. This is my village. Na hivi ndio ninakuanga nikiwa kwa boma. Lakini umekuja kwa style nyingine ambayo mimi nimefurahia. I have not seen you very much in action. Lakini leo nimekuona kwa action. Nasikianga tu fire, noma. Lakini you have done what is very difficult for us here to achieve. Umetuletea stima pale Longorkau, my village. Umenikuta kwa village. Na hawa watu wamenibeba juu juu hapa. Nataka nikwambie ya kwamba sisi sasa hapa, my job, unaona hawa viongozi hawa, my job ni kuwalete pamoja, ndio matunda ifike hapa kwa West Pokot. Mimi nakushukuru sana na ushukuru rais sana kwa vile heshima mlimpatia the late Raila Amolo Odinga, Prime Minister wetu. Ile heshima ni juu zaidi, na kwa hivyo mimi sina budi, I have to appreciate what is good. Wewe tulikuwa na Senate pamoja, hata nikawa mkubwa wako kidogo,
Ni kweli.
na sasa umekuja kawa mkubwa wangu. Naheshimu amri, naheshimu amri, nashukuru sana. Your performance here, hata haina haja kusema mimi ni one term ama two term. Performance yako hapa, hata kama ni one term now, another term next, na itaongezeka kwa sababu umefanya kazi hapa. Mimi sisemangi sana, mimi ni mtu ambaye maneno yangu ni machache, lakini peleka salamu kwa rais.
Msalamia rais.
Yeye ni rafiki yangu sana. Tulianza bunge pamoja hapa, amezunguka hapa tukifanya mambo hapa, anajua. Peleka salamu. Mimi sina shida kufanya na yeye kujenga Kenya hii. Na ni kwa sababu pia chama chetu cha KANU, nafikiri nyinyi msijui mlifanya nini mpaka chairman wangu
Fuata chairman wako. Ama namna gani? Si amesema ni mtu ya amri?
so
Si chairman yake ametangulia? Ajoin yeye, afuate yeye. Wangapi wanasema Poghisio afuate chairman yake? Hauna bahati, my brother.
kuna watu wa KANU hapa wengi sana. Kuna watu wa KANU hapa wengi sana wamesikia maneno.
Tutaitana kama KANU, tunasema sisi tuangalie nchi vile ilivyo, lakini nashukuru sana vile umekuja Kacheliba, kuja tena pale Longarkau sasa watakuwa na sherehe, kuja tena tufanye kitu ingine.
Yes. Asante. Thank you very much. Thank you. Kabisa.
Ya mwisho nisema hivi, ukilete contractor ya kujenga barabara hizi za lami, tafadhali tuletee contractor ya haki ya kweli. Hii ilijengwa, hii imebondeka bondeka hata kabla kumaliza term yake. Hii ingine tujenge kwa njia ya kudumu. Nashukuru sana. Mungu awabariki.
Thank you very much.
Go well.
Thank you very much, my brother Senator Poghisio.
Asante sana.
Nafikiri amesema tu. Ya, njia ni hiyo, amesema, ameshasema. Kuna njia ingine ya kusema, ni hiyo tu amesema. Mmemkubalia tuendelee na yeye? Mmekubalia yeye? Mmebariki yeye? Wacha sasa nimuite Mheshimiwa John Krop, Professor, Governor, Senator Lonyangapuo. Fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Fire si fire. Lonyangapuo ni fire si fire. Noma si noma. Wacha nione salamu ya Lonyangapuo, salamu ya Lonyangapuo, salamu ya Lonyangapuo. Asante, sema kitu Profesa.
Haya, haya, salamu ni ya bure na ni mbili. Tutam hoye, sijaona, sijasikia. Tutam hoye, William Ruto hoye, Kithure Kindiki hoye. Bas, leo nataka nishukuru Mungu kwa sababu Deputy President mwenyewe amekuja mwenyewe kuja Kacheliba na ametuletea habari njema ya kwamba kuna maendeleo mingi itafanyika, stima imeanza. Nataka nikwambie Deputy President, wewe unatoka Tharaka Nithi na leo umekuja Kacheliba. Kacheliba kama imeamua kutakuwa na mashindano. Tharaka Nithi itakuwa ngapi? Itakuwa ngapi? Semeni tutam.
Tutam.
Itakuwa ngapi? Mbili.
Tutam.
Ile kura yenye iliingiza Kibaki itatoka hapa.
Tatoka hapa sasa. Hey.
Sasa wewe kaa tayari kukwama huko kwa sababu wao tumeamua.
Yes.
Ya pili niseme hapa tunaposimama, wakati nilikuwa gavana yao, hii lami tulijaribu kuunda ikakwama hapa, inaitwa Ring Road. Ningeomba mbele yao saa hii tupee pesa, ongea na kaunti, mpa pesa ama kura, wajase tu iwe Ring Road, kura kura, wamalize ili msafara iwe safi.
Kura, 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 kura.
Ya tatu, maji, hakuna maji tauni hii. Na kwa heshima, asante kwa kunipea kuwa chairman ya North Rift Water Works. Tumefanya budget, tumeangalia vile inakaa, tutakuja kuongea na wewe, si umesema next week tuko pale.
Kabisa.
It's about 1 point something billion. Maji Kacheliba ijae ovyo ovyo. Kwa sababu mto ya Swam inatembea hapa na inakimbia tu bila ruhusa.
Yes.
So na ningeomba ya kwamba wewe ukitufanyia hiyo mambo mengi yataweza kufanyika hapa. Alafu ya mwisho, umeona hii group, watu hawa wanapiganga kura Uganda sababu ni watu ya huko, wengine wanapiga kura Kenya sababu ni watu ya huku.
Yeah.
Wengi wamepoteza kipande. Na nasikia ati unalipa sijui shilingi ngapi siku hizi ati replacement.
3.
Nataka niombe ya kwamba tangazia hii watu wameninong'onezea ati kuna wengine wanadaiwanga. Tangaza ni free na kila mtu mwenye ajenda kupata kipande alete ijae. Si ndio?
Yeah.
Na nilisikia saa ile ulisema mzee Museveni oye. Ulisema hivyo.
Sisi ni watu ya mzee.
Ipatia mzee. Kwa sababu
Si mzee yako sawa? Mzee Museveni yako sawa? Museveni hoye.
oye.
Wacha nione wale wanasema tuendelee namna hiyo. Bas, bas. Yes.
Mwisho, Your Excellency, hata mimi ni mtu ya tutam.
Good.
Nani ajui mtu ya tutam? Nimebakisha nini? Tutam hoye. Wapi tutam yangu?
Tabia ya Profesa Kindiki na Lonyangapuo ni tutam. Si ndio? Sasa msininyime haki yangu.
Haya, haya. Basi.
Kama mlimpa Kachapin yule, kwa nini nisipate yangu ama?
Nyinyi mutabaki mkijipanga, mutajipanga na Kachapin, lakini Lonyangapuo ameongea vizuri, ni kweli?
Yes. So
Si ameombea nyinyi barabara ya hapa, tuende tulete barabara ya Kacheliba ya hapa town. Si ameomba maji ya hapa, tuende tulete, alafu akaombea mzee ama namna gani?
Ndio hiyo.
Na mambo ya vipande amesema tutengeneze. Ni fire si fire, ni noma si noma.
Fire. Noma.
Wacha nione salamu ya Lonyangapuo. Bas, Mr. Speaker, sema jambo, MCA atatufungia na Lote ubaki hapa. Lote abaki wapi? Mheshimiwa Lote abaki wapi? Mumeshika hiyo network? Mumeshika hiyo network? Ama namna gani jameni? Mr. Speaker, sema kitu alafu MCA wetu atufungie mkutano. Tafadhali, we need to finish.
Asante sana DP Kindiki. Kacheliba oye! Kacheliba oye! Kindiki oye! Ruto oye! Lote oye! Asante sana Mheshimiwa Kindiki kwa kutupatia nafasi na kwa kututembelea hapa siku ya leo hapa West Pokot County. Sisi tunakushukuru sana kwa ile maneno ya maendeleo ambayo umeleta kaunti hii. Na sisi Mheshimiwa Kindiki, you have been a friend to West Pokot County. Tangu ukuwe CS ile wakati ingine, sasa umekuwa Deputy President, wewe umekuwa rafiki wa kweli Bwana Deputy President. Sisi tunaomba endelea kutembea West Pokot kila kona. Kuna South sasa imebaki, kuna Central, kuna Kapenguria, kuna hata hapa Kacheliba tena. Sisi tunaomba wewe tembelea sisi kabisa, kama vile Mheshimiwa Rais ambaye ni alikuwa Deputy President wakati hiyo alitutembelea hapa West Pokot County. Sisi tunaomba ukuwe rafiki ya West Pokot County. Mheshimiwa DP Kindiki, kwa ile maneno ulisema utapelekea rais saa ile, kuna maneno nataka kutuma wewe na kutuma wewe kwa niaba ya watu ya Kacheliba, pia upelekee Mheshimiwa Rais na muweze kutufanyia maendeleo hapa. Ya kwanza, kuna hii boda yetu ya Konyao, Mheshimiwa DP Kindiki. Saidi ya Uganda ya Alakas, saidi ya Uganda wamejenga, sisi bado saidi ya West Pokot bado haijajengwa. Sisi tunakuomba ukienda Nairobi, tafutia sisi pesa, leta utujengee hiyo boda hapa na maneno yetu itakuwa sawa. Ya mwisho, DP Kindiki, uliongelea saa ile maneno ya maji. Tuko na project kubwa sana Pokot South, inaitwa Muruny Siyoi Water Project. Ilianzishwa wakati ya serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mpaka saa hii bado wanang'ang'ana pale. Sisi tunakuomba Mheshimiwa DP Kindiki, ukirudi Nairobi, tafutia sisi pesa. Ile maji watu walikuwa wanauliza huku, hiyo maji ni mingi sana, itafika kila kona ya West Pokot County. Mheshimiwa Ruto, two term.
Two term, two term, two term, asante.
Two term. Two term. Kindiki two term.
Two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Kindiki, Kindiki, Ruto, Harambee, Harambee. Mwisho Mheshimiwa DP Kindiki, niko na MCAs wako hapo, ningependa tu kuintroduce hawa haraka haraka tu, wabebe mkono, wanaanziwa hapa, wakuja hapo wote, nifanye tu introduction na quick introduction,
Haraka haraka tafadhali, waheshimiwa, waheshimiwa tafadhali, waheshimiwa, waheshimiwa, alafu local MCA huyo aseme kwa
alafu area MCA atamalizia kusema neno.
aseme vote of thanks.
Kuanzia hapa, Mheshimiwa DP Kindiki, huyu kijana anaitwa Sharif, yeye ni nominated MCA wa chama ya CUP.
Thank you Sharif, mheshimiwa.
Huyo ni leader of majority anaitwa Martin Komongiro, MCA wa Sok.
Asante kiongozi Todosia,
Huyo anaitwa Todosia, MCA wa town, anaitwa Mnagei. Huyo mzee anaitwa Moiben, MCA wa Weiwei.
mheshimiwa,
Huyo mama anaitwa Jane Mengich, MCA wa Saker, na kuna maneno yake yako anaomba 2027.
mheshimiwa, yes. Najua huyu.
Hiyo tutaongea baadaye. Huyo mwingine ni Mheshimiwa Agneta Kelepo kutoka Chepareria.
Sawa Jane. Asante mheshimiwa Chepareria.
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Wilson Chekeruk kutoka Masol.
Asante mheshimiwa, asante.
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Bruno, kijana hii town, anaitwa Bruno Lomweno.
Asante Bruno. Bruno
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Chumel, anatoka Kiwawa penye ulisema.
Kiwawa, asante sana mheshimiwa.
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Gladys Kori, anatoka Chepareria.
Yeah. Yeah.
Huyo mwingine anaitwa Mheshimiwa James, anatoka Lelan.
Thank you.
Huyo mwingine ni Mheshimiwa Richard Masterluk,
Lelan kule kwa baridi.
Master Luke, huyu ni mtu ya Kapenguria, najua huyu mtu.
Anatoka Kapenguria, Kapenguria ward huyo.
Yes.
Haya, huyo mwingine anaitwa Bosco, anatoka kule Alale.
Yes. Alale.
Huyo mwingine anaitwa Timtim Korinyang, anatoka kule Tapach.
Tim Tim. Asante mheshimiwa.
Alafu huyo mwingine anaitwa Francis Crop, mheshimiwa kutoka Kasei.
Asante mheshimiwa Crop.
Alafu hapa kuna rafiki yako hapa anaitwa Mheshimiwa Kasheusheu Elijah aka Ozil.
Kaseuseu, Elijah Ozil Kaseuseu.
Na sisi wote Mheshimiwa Kindiki tumesema chama ni UDA.
Ozi. Two town.
Chama ni na maneno ya West Pokot ya elections 2027 tunamalizia nomination.
UDA.
Ukiona Pkosing hapo wanabebana na Lonyangapuo. Asante sana Mheshimiwa, area MCA, karibu.
Asante. Hamuna shida, mumenyane. Ule atapata akuwe gavana wetu, ule hatapata akuje tumpatie kiti kubwa Nairobi. Kama namna gani? Iko kisirani hapo? So mufanye campaign kwa umoja kama mandugu. Whoever does not get the seat of governor, there are so many big seats katika serikali. Mheshimiwa, sema jambo na useme in 2 minutes.
Asante. Kacheliba oye! Kacheliba oye! Yangu yatakuwa mafupi sana. Deputy President, unakaribishwa hapa Kacheliba, ujisikie huko nyumbani. Sisi hapa Kacheliba watu ni wakarimu sana, wanapenda kukaribisha wageni. Kwa hivyo kweli sisi hatuchukulii nafasi yenye umekuja Kacheliba kwa kirahisi, kwa sababu hapa hatujawahi tembelewa na mtu wa hali ya juu kama wewe. Kwa hivyo sisi Kacheliba leo tumefurahi, sababu hii ni siku yetu, na sisi ya kwanza tunasema kweli tuliona wewe ukishughulikia juzi yale maandalizi ya kushika baba yetu Right Reverend
Right Honorable
Right Honorable Amolo Odinga.
Odinga.
Na kweli Profesa Kindiki uliweza kufanya kazi usiku na mchana bila kulala. Hiyo ilitufurahisha sana na tukaona ya kwamba uko na ujasiri na uongozi ambayo inatokao kwa upande wa Mungu. Kwa hivyo wewe peke yake ndio unaweza Kenya hii. Na unaona wakati ule deputy Kisirani wakati alipoondoka Kenya ikatulia. Hata saa hii ile maneno ya GNC imepotea, na ni kwa sababu ya solutions ile umeleta. Kwa hivyo tunasema ya kwamba shikana hivyo na rais wetu na nchi yetu itaweza kuendelea vizuri. Kitu tu moja tunaomba Deputy President kwamba kuna kijana mmoja hapa West Pokot, kijana wa Raila Amolo Odinga, anaitwa Joseph Akoule. Ukishika huyo upeleke kule juu, tutafurahi na tutaona ya kwamba kweli tumelia baba wetu Raila Amolo Odinga. Ako na kijana moja, mkituchukulia huyo tutaona kweli tumelia baba yetu na roho zetu zitapoa. Alafu sasa ile ingine ni mzee wetu. Unajua hapa West Pokot tuko na one senior most politician, na huyo ni Dr. Ati.
Wale ambao wanaongea maneno ambayo yanaweza kuleta mvutano baina ya wananchi, tunawaambia kwa heshima kubwa wawache. Juzi ameamuru ya kwamba yule kiongozi wetu aliyekuwa waziri apumzishwe katika sherehe na mazishi ya kitaifa, state funeral, ambaye inapatiwanwa kwa viongozi ambao wamefanyia taifa kazi kubwa kama ile Raila Amolo Odinga alikuwa amefanyia Kenya. Tunaomba kwa heshima wale ambao hawaheshimu marehemu Mzee Raila waheshimu taifa la Kenya. If you don't respect the person, respect the country for which he worked.
Respect the country for which he worked. Respect his family. Respect the values he stood for. Na mimi nataka niseme ya kwamba kwenda mbele, tukishikilia yale mawazo, maono ambaye Mheshimiwa Raila alikuwa nayo kwa taifa la Kenya wakifanya kazi na Rais William Ruto, Kenya yetu itaelekea mahali pazuri. I want to request the people who are trying to bring disharmony, the people who want to threaten the unity of our country by making reckless statements about the departure of the statesman Raila Odinga, even if they don't respect him as a person, they must respect Kenya, the country for which he worked for so many years. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo tunaomba utulivu, tukiendelea kuomboleza, tukae kwa amani na Mungu atajalia nchi yetu tutakuwa mahali pazuri. Kwa hayo mengi, mimi nimefurahi, sikujua nyinyi mko fire namna hii. Na mimi nitarudi siku ingine. Mnataka nirudi siku ingine? Nirudi hapa Kacheliba? Wangapi wananikaribisha hapa nirudi siku ingine? Mumesema pia niite Rais William Ruto atembee hapa atuletee maendeleo. Wacha nione wale wananituma kwa Rais William Ruto jameni. Mumesema vile vile nikishikana na hao viongozi tuketi tupange maendeleo ya West Pokot, ama namna gani? Mumesema vile vile siku ile ingine nitakuja nitembee Sigor, nitembee Kapenguria, nitembee hapa tena, nitembee katika kila constituency mpaka kule Pokot South, kwa sababu West Pokot requires the full attention of the government of Kenya. Ni kweli si kweli? Na mwisho kabisa mumesema ya kwamba nyinyi ni two term. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nikisema harambee mnasema two term, harambee. Harambee. Mwisho kabisa mmesema mmetupatia ruhusa tuondoke, lakini mtabaki hapa na Lote atawaambia vile sijui kama mmeelewa vile mmesema. Mmeshika hiyo network? Mmeshika hiyo network? Huyu Lote tunatembea naye kwenda huko mbele siku zijazo. Huyu Pkosing tunaendelea.